Germany, lakini si saizi. Saizi huenda wakakarangwa. Basi lipa 500 pakeji yako msikilizaji pale kupata kujitazamia mechi hizo za Euro 2024 kutoka pale Ujerumani live msikilizaji. Mechi zote inakuja moja kwa moja kwa hisani ya Showmax msikilizaji, bei bure kabisa, usilale kwa jirani kisa na maana unataka kutazama mechi ya saa 4 usiku.
Mm. Mm. Mhm.
Naam, tuzame katika mada yetu ya leo. Fahamu Kazungu, umesikia kauli ya gavana wa Nyeri aliozungumza.
Nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Nadhani viongozi wetu tunaelekea kubaya, sijui tunaelekea kuzuri ama kubaya. Ramla Abdi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko freshi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu anasaidia.
Unabaki kinywa wazi, usibaki kinywa wazi Ramla.
Unajua wakati ambapo Wakenya wengi at the moment wanasuffer, alafu unaona kuwa viongozi ambao watu waliwachagua ili kuboresha maisha ya Wakenya, wao wenyewe wako na mzozano kila siku.
Naam. Naam.
Sasa tunashindwa sisi na shida zetu hapa chini, tutaelekea wapi? Bila shaka Mwenyezi Mungu siku zote, lakini at the end of the day, yani we are a very disappointed lot. Yani Wakenya wengi hivi sasa wengi ni wale ambao hawajui pa kuelekea hivi sasa.
Wacha niambie kitu.
Fahamu Kazungu.
Naam.
Najua hii mara kwanza umesikia akizungumza Fahamu Kazungu.
Unajua
Pia baka kabla tujacheza kipindi kuna sauti umenichezea yake akizungumza sijui kuhusiana na nini. Na anazungumza sijui anazungumza yani na kejeli na madharau.
nitaweka hapa sauti. Nitaweka sauti hapa utasikia.
Ndio. Ehe.
Jambo la kwanza ieleweke vizuri.
Mhm.
Tumezoea kwamba serikali inapokuwa katika mamlaka yenye kupiga vita ni opposition.
Mhm. Opposition
Ehe.
Ndio wanakuwa na kelele.
ambapo opposition sasa ni kama hata hakuna nani kabisa wako wamenyamaza.
Sasa opposition hawako, wamenyamaza kimya. Serikali inafanya siasa yenyewe.
Ehe, ehe,
Unaona? Inajifanyia yenyewe, inajipinga yenyewe. Unaelewa?
ehe.
Yaani sasa na kwamba mtoto akilia wembe mpe.
Bas.
Sasa upinzani umesema wacha tupatie hawa jamaa. Sio wametaka serikali. Haya, wacha chukue. Sasa imagine serikali inajikanganya yenyewe.
Inachikanganya. Mhm.
Wacha nikupe mfano rahisi.
Naam.
Tena sana.
Mhm.
Serikali ya Kenya ikiongozwa na Daktari William Samoei Ruto
Mhm.
Mhm.
iliamua kuchukua mawaziri. Hawa mawaziri wamsaidie yeye kufanya kazi aina mbalimbali.
Mm.
Naam, naam.
Umenipata?
Naam.
Na serikali hii iko na magavana ambao wanangojea serikali itoe mgao wa pesa ili wao jamaa wafanye shughuli zao katika kaunti zao.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Ushapata? Sasa la kushangaza ni kwamba hata si ati ni viongozi wa Mombasa wamepiga vita serikali, si viongozi wa Western wanapiga vita serikali. Ni haya maeneo mawili tu, Bonde la Ufa na sehemu za ni Central na
Mhm.
Mlima Kenya.
unaona hapo. Hizi mbili ndio zinapimana nguvu kwamba nani ni nani. Kama si wewe, kama si mimi, wewe usingekuwa hapa, na kama si wewe, mimi singepata hichi.
Ehe. Sige pata.
Unaona? Sasa hapa ndio kwenye malumbano. Na hapa mfano rahisi ambao umefanyika katika nchi ya ni France jana. President wa France ameangalia akaona wananchi wana kilio kingi kuhusu utendakazi wake.
Mhm.
Jana akaamua kuvunja bunge, watu warudi kwenye uchaguzi.
Naam.
Ushaelewa? Kwa kusikiza matakwa ya wananchi. Mwasemaje wananchi? Kama hawa jamaa wafanye kazi, naona ni naibu akavunja serikali jana. Akasema watu warudi kwa debe.
Naam.
Yule mwenye mpanganga ndefu hapo rudi mashinani. Israel, uliona Israel?
Omba kura.
Israel.
Mhm.
So wao wanapiga Gaza, wanapiga Gaza huko.
Naam.
Yule ambaye alikuwa ndo ni nani huyu msemaji, ni minister fulani wa defense, ameresign jana.
Naam.
Na amesema, amwambia Netanyahu, nini bro, fanya hivi, tangaza siku ya uchaguzi. Hapa kwa ile chote hapa. Toa hapa, tunaanza uchaguzi upya.
Ndio.
Serikali amevunja. Unaelewa? Kwa sababu gani? Wananchi wanafanya maandamano kule kwamba watu wanaumia, lakini wewe bado unakalia hapo ili upate kuendeleza uhalifu. So jamaa ameamua kuvunja serikali. Hapa kwetu Kenya sisi tunaona kwamba rais anang'ang'ana kufanya kile anavyoweza, lakini si yeye mwenye makosa.
Mhm.
Makosa yako huku chini, unaelewa?
Viongozi vijana.
Sasa hebu angalia, jana nimesikia sauti ya huyu bwana, wacha niweke sauti hapa msikilizaji asikie bro, halafu uniambie, je, tutaenda hivi miaka 5 hivi? Haya ndio ambayo tunatarajia.
Na ndo tunaanza.
Na ngoma ndio imeanza.
Hata miaka miwili haijaisha. Ndio tunaanza.
Ngoma hii Tuko mlima Salgaa bado hapa. Unaelewa?
Safari haijaisha.
Hebu jaribu kusikiza kwa makini, alafu
Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono, na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye finance.
wasikia? Paka alisema rais alikuja hapa kwetu, paka alikuwa akiomba kura, amebeba paka Biblia.
Kutomba kura.
Akasema, hey, Bwana asifiwe. Hey, hata saizi rais anajipiga kifua. Unaona? Haya ni maneno wanazungumza. Huyu ni gavana anazungumza hivi. Unaelewa?
Naam.
Ndio ujue kweli chapati imeungua pande moja.
Na tujui pande gani.
Anazungumza pande gani?
Lakini Fahamu Kazungu, kuna jambo ametaja pale. Do you know that this week ndo finance bill itakuwa tabled kwa bunge la taifa? Na ikiwa tabled, huenda ikapitishwa by Thursday. Do you know that? It's like ikikaribia finance bill kuwekwa katika bunge la kitaifa, Ramla na Fahamu Kazungu, our minds are occupied with other things. Sasa alafu unajua imechacha maradufu ile mzozano baina ya rais na naibu wake ndio imechacha maradufu wiki hii.
Ndio. Ndio.
Ndio ni kama sasa wiki hii imepambwa moto. Tusahau kwamba finance bill inakwenda bungeni, tu focus kwa vita vya rais na naibu wake. Kwa umeona leo kutakuwa na public participation KICC, the last one ni leo pale KICC, ya mwisho kabisa.
Ndio. Sasa nikushangaze.
Sasa Fahamu Kazungu, tunafungua macho pande hii. Ehe.
Nikushangaze.
Naam.
Nikwambie, do or die.
Ehe.
Wazungu husema.
Kama alivyozungumza haipiti.
Yes. Haitapita. Kwa nini nakwambia hivyo?
Naam.
Ikiwa kampuni kubwa ya mawasiliano hii Kenya, kampuni kubwa ya mawasiliano yenye kuwekeza hapa Kenya hii imetoa kauli yake ikasema uongo, haiwezi kwa namna hiyo.
Ehe.
Jaribuni, mtoto, mtashangaa. Try. Aliambia Pope, jaribuni kupitisha mswada ndio mtafurahi. Wakaelezea kila aina ya shida yao. Pili, kampuni ya kutengeza soda ile ambayo rais alikwenda kule akaenda akasema bana njooni mwekeze.
Ndio.
Wakaambiwa tumeangalia hiyo. Hiyo kama mtapitisha hiyo, andikeni mmesahau.
Mchezo.
Na hizi ndio kampuni kubwa ambazo zimeshikilia uti wa mgongo wa Kenya hivi.
Kabisa.
Zinalalamika. Alafu leo wabunge
Yaani ikipita tu we are out of Kenyan market.
wakapitisha kitu. La kushangaza, wabunge ni wanafiki.
Tunaondoka. Ehe.
Wabunge ni wanafiki wakubwa sana bro.
Ndio.
Mswada huu wa fedha unazungumzwa bungeni na watu 6 peke yake.
Ndio. Ndio nimekuambia.
Watu 6 wako bungeni, watu 6 peke yake wanazungumza mswada wa kifedha. Hao wengine huko mtaani wanafanya kazi gani? Wanafanya kampeni gani huko chini? Unaelewa? Na ni swala muhimu la kwamba wabunge wakae pale, wa discuss kwanza.
Naam.
Wajue kuna 1 2 3 4 5.
Naam.
Unaona? Saizi usitaki kujua kama huyu ni mpinzani ama huyu ni wa serikali. Waangalie wananchi wanasema nini bro.
Ndio.
Unaona?
Unajua Fahamu Kazungu, wale ambao unawazungumzia kwanza ni wafanyi biashara wakubwa sana nchini Kenya.
Naam.
Ndio.
Lakini wakati nilikuwa Halal Business, ambapo sisi kama IQRA tulienda pale, niliweza kuzungumza na mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anatengeza biriani na pilau, ambapo anatoka sehemu za Pakistan. Nikamuuliza vipi hali biashara inaendeleaje, akasema it is becoming very hard. Inakuwa ngumu sana kufanya biashara Kenya hivi sasa. Akasema mahali tunaelekea tunaona tutashindwa kufanya biashara Kenya. So Kenya inafaa kujirudisha nyuma, ijiulize, je, hata kama ni ushuru tunajaribu kucollect ama funds ambazo tunajaribu kucollect, tutacollect kweli ama ndo tutapoteza hata zaidi? Whatever our target is, most likely ukikuwa na nation ambayo hawako radhi na kutoa ushuru kiwango fulani, ina maana kuwa kuna wengi ambao watakwepa, ujanja utazidi, wafanyabiashara wengi watahama nchi zingine kwenda kujaribu, kwa sababu at the end of the day hakuna yule ambaye anataka kufanya biashara ambapo anakufaidi wewe na yeye mwenyewe hafaidiki.
Naam.
Unaona? So tunatumai kuwa
Haya.
Kuna jambo kabisa kabisa.
wao wataweza kujirekebisha.
Fahamu Kazungu amesema hawa bunge ambao wanakosa katika vikao hivi. Wakumbuka mswada wa mwaka jana
Ndio.
ulipita kwa sababu MPs wengine hawakuwa katika bunge wakati wa kuvote kwa finance bill.
Ndio.
Wabunge 85 hawakujitokeza wakati huu. Yaani kulingana na hapo anasema hawa lawmakers they abandoned their voters. Waliwaacha kwa mataa wale ambao walipiga kura almost 85 of them. Yaani wabunge 85 hawa wangekuwa Fahamu Kazungu wapige no, hii haingepita. Lakini hawakuwa. Sasa majuzi kuna wabunge ambao walikiri kwamba hawajui ile ilichoko katika finance bill.
Mhm.
Wao huambiwa tu pigeni kura, wakipiga yes, baadaye wanakuja kujua la ilikuwa na kipengele hiki na mimi sikusoma, anakuja kushtukizia baadaye.
Mm.
Sasa tuko na wabunge hapa, Fahamu Kazungu anatuchezea akili.
Wako wengi na ni tamaa ya pesa, kwa sababu mtu akiangalia anaweza nisipigiwe kura baadaye.
Kuchunga kazi.
Unaona, mimi nisitapigiwa kura miaka 5 nakuja mbele.
Mhm.
Huu ndio uongozi wangu wa kwanza ndio wa mwisho.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikiambiwa nichukue 1.8 million ama 6.5 million, hii kitu nisiende bungeni ipite, wacha nichukue.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wacha ni hii pesa nitakayotumia kufanya kampeni baadaye kama nilikuwa nishaangushwa.
Sijui kama tarudi. Naam.
Unaona? Hii ndio mdomo wako nao hao watu.
Lakini swali langu kwako pamoja na msikilizaji kwamba is this a side show, Fahamu Kazungu?
Wanaita diversion tactics.
Hapana.
Je, tunafungua macho na hii mgogoro ambao uko Mount Kenya, mgogoro uko Rift Valley, naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, ndio hii finance bill ipite.
Mount Kenya, ndugu yangu,
Bajeti, Fahamu Kazungu, bajeti inasomwa Alhamisi hii.
ya somo Alhamisi, Na wacha nikwambie kitu.
Alhamisi hii, Fahamu Kazungu. Naam.
Wacha nikwambie kitu.
Haipiti.
Yule nyoka ambaye alikuwa anasumbua na kijiji, unaona?
Mhm. Mhm.
Yule nyoka ambaye alikuwa anasumbua na kijiji, sasa wanakijiji washajua shimo lake.
Ehe. Na ni yupi huyu?
Nikizungumza hivyo nazungumza kuhusu Mount Kenya.
Ehe.
Washajua pale mahali kuna shida ipo.
Naam.
Bro, ulisikia kilichomtokea Gachagua? Ama wewe haukuwa?
Naam.
Yaliyomtokea Gachagua, eh? Eh? Rais alikuwa kwa mkutano.
Alikuwa kwa mkutano.
Halafu na unajua kawaida sheria na masharti ya ulimwengu mzima kwamba rais akienda mahali anafaa apate watu wake pale.
Ndio.
Mm.
Ushapata?
Mm.
Sasa yaliyojiri ya kwamba ni baada ya huu mkutano kufanyika juzi, rais alipokwenda pale alipata naibu wake hajafika. Wacha nikupe chapati ambayo iliungwa pande moja.
Kujitetea? Ehe.
Ushaelewa? Baada ya rais kufika, mkutano kaanza.
Ndio.
Wakaalikwa wageni, wakaalikwa, wakaalikwa, wakaalikwa masaa 3, masaa 4, mpaka bado mtu mmoja ndo rais atoe speech, chopa ikarani.
Ya nani?
Deputy President. Hiyo ni protocol imevu,
Mehuni.
Imevunjwa.
ambapo ingekuwa mtu mwingine ingeambiwa hiyo chopa iende isimame hapo kwa usalama wa rais.
Irudi kweli.
Unaelewa? Lakini walijua huyu bwana amechelewa mahali fulani, akashuka na ali apologize mbele ya umati. Utasikia hapa, nafikiri utacheza baadaye sauti hiyo. Unaona?
Niko tayari.
Nikuulize swali moja bro. So, very simple question. Ule utata unaotoka hapo Mount Kenya, huko Rift Valley yote, unaona? Na naibu rais ana complain mbele ya rais ya kwamba nimechelewa kwa sababu 1 2 3.
Kwa sababu ya hali ya anga.
Je, hiyo ni sababu?
Fahamu Kazungu, wacha tupokee sauti hii.
Hebu tupe sauti.
Twende kazi msikilizaji, nipe sikio lako.
Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Rais, nataka nikushukuru kwa sababu ya hii kongamano.
Kauli yake hiyo naibu rais akisema alichelewa kwa sababu ya hali ya hewa, lakini tunajua ni kwa nini.
He had matatizo. He had matatizo.
Sasa hiyo ni sana kusema,
Naam.
Mhm.
hiyo ni sana kusema
Mhm.
Naam.
rais, usafiri wako ni tofauti na wangu. Ushaelewa? Hiyo ni sana kusema hivyo. Usafiri wako ni tofauti na wangu.
Ndio.
Wewe ukitoka pale State House ni moja kwa moja kwenye mkutano. Mimi mwenzako ni mtu wa kustruggle kufika hapa.
Mm.
Unaona? Hiyo ni ndio hiyo ukichunguza hiyo usafiri wangu mimi ni wa kupambana.
Mm.
Ndio mimi naja hapa kama naibu rais. Lakini rais wewe ni mtu wa chopa tu mara moja wa ushafika.
Ushafika.
Unaona? Ndio maana nimechelewa. Ushaelewa? Lakini alitumia hekima.
Na ukiona wakati ambapo mtu anajitokeza hivi kutoa siri za ndani, unaelewa? Ni mtu ambaye amechoka.
Lazima.
Ni kama tu mtu ndani ya nyumba yake, by the time anaenda anazungumza na mtu mwingine, ni kwa sababu amechoka na yale ambayo anatendewa pale ndani. Ushaelewa? So yeye anatupa tupa tu maneno hapa na pale kuonyesha kuwa he's a very frustrated man. Hata hii most likely ni kitu ambayo ilikuwa planned so that nyinyi mkuwe on the limelight, mjue kuwa Kuna mambo ambayo anatoka, kwa sababu alikuwa anataka kutamka mjue kuwa anakuwa frustrated in terms of transport.
Sidhani.
Naam.
Yes.
Umeelewa?
Lakini sidhani kama ilikuwa ni planned. Sidhani kama ilikuwa ni planned, eh? Lakini kimimi, kwa sababu nakumbuka kuna kauli rais amezungumza hapa. President mwenyewe alizungumza. Mwache pang'ang'a ya kuweza kumlaumu naibu wangu. Mimi ni huyu ni mchagua mwenyewe.
But fahamu Kazungu, hivi majuzi tu tulizungumza kuhusiana na Gachagua, tukasema kuwa akona difficulties in accessing helicopters.
Alizungumza hivyo.
Akaambiwa ni kwa sababu ya weather na the fact that hivi majuzi kulikuwa na ile accident na mambo kama hayo, kwa hivyo lazima waelezane in advance. Unajua, akawekewa zile vikwazo tofauti tofauti. Sasa alikuwa anataka kuonyesha kuwa yeye anakuwa frustrated in terms of transport, ambapo hizi ni events pia muhimu kwa upande wake kufika pale.
Naam.
Unaelewa?
Ndio.
So sisi kama Wakenya ndo tunafaa kujua kuwa yani kuna migogoro tofauti tofauti ambayo na differences zinaendelea pale ndani ya nyumba.
Sasa swali langu liko hapa. Na hali hii unayoiona Dangu Ramla na tajriba ulionayo kama mwanahabari nguli, ndugu yangu Swahibu, kama mwanahabari tajika, na situation tunayonao hii, malumbano ya naibu rais na rais na watu wake kwa jumla, je, tutakuwa na maendeleo katikati ya miaka 3 iliyobakia mbele?
Na rais bunge sijui bunge pande bunge pande.
Maana yake sasa hivi tuko na tumeshapiga miaka 2 sasa. Je, hii miaka 3 iliyobakia tutapata maendeleo na hali hii tunayoiona kwa sasa?
Naam.
Unaelewa?
Tuipatie miaka 2 hivi, kwa sababu mwaka wa mwisho hapana, nasema zile zimebaki 2 years, kwa sababu 1 year kumbuka itakuwa campaign tena
Hiyo miaka miwili miaka 2 imeisha. Kampeni imeanza tayari saa hizi. Sasa hivi tuko kwenye kampeni saa hizi.
pale, lakini kuta
Dadangwe, tuko kwenye kampeni saa hizi, ndio maana hawa, huyu alisema hapa, alisema nini? Tulikuwa tunataka rais aje vile vile Biblia alivyokuwa mara kwanza. Saa hizi anajipiga kifua. Kwa hivyo ina maana kwamba kama anajipiga kifua tutamnyorosha 2027, ina maana pia hatutampa kura. Unaelewa? Tukienda na pesi hii ya nchi inapokwenda kwa sasa. Unaona?
Naam.
Wananchi kulalamika, makampuni kulalamika, viongozi waliochaguliwa na kihalali wanalalamika, wenyewe wanalalamika kwa wenyewe.
Naam.
Je, tutaendelea kweli kama Kenya hali hii mwananchi?
Swali nzuri.
Ushaelewa?
Swali nzuri. Kama ulivyosema mpinzani ni serikali, serikali ni serikali.
Yes, unaona?
Sasa hatuelewi serikali iko upande gani.
Ingelikuwa ni baba ndo anazungumza mambo yote hapa, ungesema mzee sikiza, mpe nafasi rais afanye mambo.
Rais afanye kazi.
Haya, mzee haongei kitu, amenyamaza kimya, anafanya kampeni ya nchi za nje. Hapa ndani wenyewe kwa wenyewe. Je, hii nchi tutaendelea na hali hii? Iwapo tu hii miaka 2 imepita kwa sababu ya siasa, bado miaka 3, hiyo tuna haki gani nayo kama tutafaulu? Wacha nikwambie mahali bro, mimi nimeangalia na jicho la tatu.
Naam.
Ushasikia?
Naam.
Nchi ya Kenya imeanza kusambaratika mahali pamoja dangu. Na hii tukubaliane. Mahali palipokoroga watu. Wajua ukila pesa ya huyu ya dhulma, ukila pesa yule ya dhulma na ya mwingine dhulma, Mwenyezi Mungu hapo mahali lazima atakupatia kichapo. Na hapa mfano rais. President alipoingia kwenye mamlaka, kwanza angesikiza wananchi, mambo ya housing levy angekata, angeachana nayo. Unaelewa? Hii ndio mahali shida imeanzia. Mimi napojua mimi kama Daktari Fahamu.
Ndio.
Nchi hii ina shida nyingi. Kwanza angeweka hii mradi hii mwisho tamu yake ya pili. Jamani, nikitoka nitakajenga nyumba fulani.
Bas.
Lakini sasa watu wameanza kutoa pesa kwa wingi, hizi pesa zinaingia kwenye nyumba, nyumba zenyewe mpaka dakika hii simiti, mchanga, mawe, maji, mafundi, kuwalipa ni pesa. Unaelewa?
Kweli.
Ndio maana pesa bado ziingie katika barabara, ziingie katika hospitali, bado ziingie skuli, zaingia kwenye nyumba.
Kweli.
Ushuru unaanza kupungua kwa sababu watu kila mmoja mgumu.
Kabisa.
Kampuni kadhaa zimefungwa bro. Kampuni ikifungwa jua hapo ndani hakuna ushuru tena.
Kabisa.
Unaona?
Tunaanza vipi sasa?
Sasa hii ikifungwa hapa, ushuru hupatikani hapa.
Kuna percentage serikali itakosa.
Itakosa.
Naam.
Na ni nyingi. Sasa hizo pesa hatuzipati.
Tutatoa wapi?
Sasa inabidi tufinyiliwe ndo mkate uje shilingi 250 tujaze pesa ya simiti na mchanga kule.
Fahamu Kazungu, kinachoeleweka hapa ni kwamba iwapo hizi makampuni zitaondoka kwa sababu ya hii Finance Bill 2024 ambayo itaongeza ushuru wa hizi makampuni, ni huyu Mkenya ataumia zaidi, kwa sababu ile pesa kurecover, una recover through mkate ulivyosema, unga na maziwa.
President Nakwambia ni ngumu. Ni ngumu.
Fahamu Kazungu, we thought that hii serikali ikija inakuja kwa njia kwamba tunamfanyia huyu Mkenya urahisi. Wewe kumbuka wakisema unga utarudi shilingi 80.
Ulikuwa fahamu Kazungu kuna unga 80 humu nchini leo.
Ndio nakumbuka. Hakuna.
Haya, alafu huyu huyu Mkenya fahamu Kazungu, bado kuna siasa zaendelea hapa, badala ya serikali kuchapa kazi kama ulivyosema, mpinzani yuko serikalini na serikali ni serikali, ajibizana to and fro kila kukicha, fahamu Kazungu. Sasa Mkenya anabaki kinywa wazi kwamba iwapo serikali ndio inagombana, services zitafanywa lini za serikali?
Hapo ndio naja hapo sasa.
Umeona?
Ndugu yangu, nimekuambia katika jicho langu la tatu kwamba serikali imekwama kufanya maendeleo
Na ndio. Yes.
Mhm.
kwa sababu ni blame game imeanza.
Ndio.
Tumetaka pesa hazijakuja.
Ehe.
Sasa naanza kumlaumu Ramla.
Naam.
Ramla, wewe una mchango gani kuleta pesa hapa?
Naam.
Mhm.
Wewe Shahid, mbona wewe pesa usioni kama unatoa msisitizo watu wapate pesa?
Naam.
Naam.
Tunaanza kulaumiana. Pesa haziji na tunahitaji kufanya mradi fulani.
Mhm. Mhm.
Ndio haya malumbano yako hapo sasa. Ndio nikazidi kutangulia tena kuuliza kwa yule msikilizaji yuko pale, kwa hali hii tunaiona kwa macho yetu, je, tutarajie maendeleo tena ama tuache hii miaka mitano hii ni ya siasa ya kulumbana, tungoje miaka inayokuja nyingine?
Ndio itakuwa ya maendeleo.
Namba yangu ya simu msikilizaji ni 0727444454, 0738648881. Tupe maoni yako msikilizaji.
Kwa hali hii
Je, kwa hii mtafaruku tunaoshuhudia katika serikali ya Kenya Kwanza, kutakuwa na maendeleo tunaletwa na serikali ama tutaketi tu tutizame sinema?
tusubiri kwamba sisi tuko na kura nyingi, nyinyi mna kura kidogo, kura nyingi sisi hapo.
Kura kidogo, kura nyingi, kura kidogo.
Je, tutaendelea? Swali ndio hilo tu msikilizaji. Kama unavyoona malumbano yanafanyika, Deputy President anaomba msamaha, kama umesikia hapa ameomba msamaha kwa rais, mimi naja kuchelewa kwa sababu 1 2 3 4 5 mimi ni hivi hivi.
Lakini
Haya ni malumbano ambayo labda pengine hayanihusu ama shoga hayanihusu, ni mpangilio wa serikali, ushaelewa.
kweli hiyo si yako wewe kama Kenya.
Lakini haya umesikia magavana akizungumza, tumesikia Pwani magavana wanalalamika kuhusu mambo ya mgoka kule, ni kesi nyingine hiyo kubwa, bado ni serikali.
Mhm.
Tumesikia kuna watu Tana River kule wana complain maendeleo hayafiki, barabara ni mbovu. Lakini tunashuhudia kabisa kwamba ushuru tunatoa kila siku, kila siku tunakatwa ushuru.
Naam.
Je, tutapata maendeleo kwa hali hii hiyo?
Yavuta kuvute. Alafu fahamu Kazungu, acha tupokee simu hii kwanza, nitakuuliza swali hilo baadaye. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Niweza kutoka Zanzibar.
Mhm.
Karibu
Naam, Rajab.
Ningependa kutoa mchango wangu kidogo niseme hivi.
tafadhali.
Yaani mambo inapofanyika hakuna maendeleo yatafanyika.
Mhm.
Juu sasa hapa Mount Kenya, nimetoka hapa Mount Kenya.
Mhm.
Ndio.
Viongozi wamekuwa watu wenye kiburi sana.
Mhm.
Na wanajiona wao tu. Sasa hakuna haja ya kuja hapa sasa unasema hapa unasimama kama.
Samahani Rajab, ametoweka bana, ametoweka Rajabu.
Amekata Rajabu. Lakini tayari ametoa kauli akasema kwamba haoni kuendelea maendeleo.
Ashasema.
Mhm.
Haoni.
Mhm.
Unaona tuko pale pale tu.
Tunazungumza kuhusu Wakenya zaidi ya milioni 50 hapa ambao wanatarajia serikali wapatie maendeleo.
Mhm. Na kwa kauli yake vile ameanza ni kama analaumu Mlima Kenya.
Ndio. Unaona?
Ambapo anaona ni kama wao ndo wanaleta huu mgawanyiko.
Unaona?
Lakini fahamu Kazungu ndio kiongozi uzungumze kwamba eneo langu limepatia serikali hii kura milioni fulani. Alafu eneo mnaopeleka maendeleo tena anaotaja kama ni kama si wa Kenya. Ati wale watu ambao mnawapelekea wanapatia kura 600,000. Surely.
Lakini rais alikuwa na jibu lake.
Kama kiongozi ufike hapo.
Rais amekuwa na msimamo wake.
Naam. Naam.
Rais wa Jamhuri ya Kenya. Nitakupa sauti ya rais.
Utatuambia, acha tupokee simu hii. IQRA FM, halo. Halo IQRA FM. Samahani katoweka, rejea tena namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738 648881. Msikilizaji, je, kutakuwa na maendeleo?
Nataka usikie kauli, sikiza kauli ya rais anasema maendeleo lazima ende Kenya nzima.
Twende kazi.
Si maneno yangu mimi.
Haya.
Sikiza.
One community can progress in Kenya and leave the other communities behind. It is not possible because we live in the same country. Si ndio? So we must focus on how to grow Kenya together. And let me tell you, if we grow this country together, everybody, every community, every county, every region will benefit.
Asante.
Amesema vizuri hapo.
Umesikia?
Amezungumza kwa umakini.
Hakuna kwamba ati jamii moja ifaidike peke yake.
Ifaidike.
Hapana, rais ndio ametamka hivyo.
Lakini bado kuna ndugu zetu wanasema haiwezekani bana. Sisi ndio sisi ndio una kura nyingi.
Sisi sio kura nyingi. Ah, mna bana. Tupokee simu IQRA FM. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Mimi naitwa Mohamed.
Naam, Mohamed.
Mimi ni mkaaji wa Central.
Naam.
Pale kuna shida.
Ndio.
President wetu alituongelesha akasema ati kutakuwa na maendeleo katika Kenya hii.
Mhm. Mhm.
Serikali ya Uhuru haina maendeleo.
Mhm.
Sasa yeye mwenyewe ni mtu binafsi, anapenda, anajipenda.
Mhm.
Mara ya kwanza alitushikia Bible,
Mhm.
sasa amegeuka, wale walimuingiza pale ni watu wa Mount Kenya.
Naam.
Ndio.
Sasa anakuwa na kiburi, na ukiwa na kiburi kwa watu wenye mkuwa pamoja nao, mnafanya kazi nao, mwisho mambo ya kiburi haitasaidia, itabaki wewe mwenyewe ndio utaibika.
Mhm. Naam.
Lakini ndugu yangu, rais amesema
Kazungu sema, Kazungu poperosha moto.
naam. Ndio.
Ah, samahani Mohamed, umetoweka. Ndio kulikuwa kuna za kushika.
Na nilikuwa namwambia Mohamed, ndugu yangu, tafuta credit tafadhali tuzungumze na wewe.
Tafuta credit Mohamed. Tafuta.
Nafikiri umesikia vile huyu kauli ya Mohamed ndio kauli hii hapa.
Mhm. Naam.
Ngoja nikuelezee.
Mhm.
Kauli ya Mohamed nafikiri ndio kauli ya huyu ndugu yangu hapa ambaye ngoja nikuoneshe hapa.
Mhm. Naam.
Kuna kauli hapa ambayo huyu bwana amejaribu kuongea
Mhm. Aha. Na akaongea kwa uzuri.
kwa uzuri sana. Ngoja tuangalie, kuna kauli hapa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu haya ambayo yamezungumzwa hapa
Naam.
mengi.
Mhm.
Ngoja najaribu kutafuta sauti au bwana sipati.
Naam.
Sijui nitaipata wapi.
Lakini fahamu Kazungu ndo tuzungumze hivi. Kwa hivyo pia raia wa Mount Kenya huenda wamechanganywa na hao viongozi wao.
Hiyo unajua ilikuwa ni agreement bro.
Mhm.
Hiyo ni agreement.
Naam. Hawa viongozi wetu wakianza kuongea hivi wataanza kugawanya taifa kwa njia kwamba kwa sababu sisi tulipigia kura rais kura nyingi, maendeleo yafaa yaje kwetu peke yetu.
Unaona? Hii ni agreement. Naam. Naam.
Na alivyozungumza rais, naam.
Ndio hii hapa. Ndio hii.
Akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agoocwo.
Mhm.
Sikiza.
Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia.
Mhm.
Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye.
Haya.
Haya, umeona sasa?
Unasikia?
Umeona sasa?
Hii ndio sauti ya ndugu yangu alitoka hapa. Ni kauli yake pia ni hiyo hii. Ni kwamba ametuahidi, alituahidi.
Ni hiyo hiyo. Na akakuwa na kitu.
Lakini rais amesema nini hapa? Kwamba hakuna maendeleo, ni Kenya kubwa.
Amesema Kenya
Unaona?
tupokee kote kote. IQRA FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
salam.
Haya, karibu tena Rashid.
Ni Rajab ni
Ya Rajab.
Ah, karibu tena Rajab, kumradhi. Naam.
Okay, nilikuwa nasema hivi, tuchukulie kama wakati wa ndoa,
Naam. Ehe.
wakati umepeana binti yenu, sasa amtegemei ile za mtakuwa mnakaa naye kila wakati.
Naam. Mhm.
Lazima mnajua sasa mawasiliano yenu na kila kitu yenu itakuwa ni limited.
Ndio, ndio.
Wakati tulimchagua rais, hatukuchagua rais wa Mount Kenya.
Mhm. Naam.
Tulichagua Kenya wa Kenya.
Rais wa Kenya, ndio.
Na hatungekuwa tunategemea ati kila saa atakuwa ana hound hapa, ana hound hapa Mount Kenya tu kwa sababu alituahidi.
Mhm. Mhm.
Lazima makabila zote. Wakati ule aliapishwa hakuwa kiongozi wa UDA, ni kiongozi wa Kenya.
Mhm. Ni kiongozi wa Kenya, ndio.
Sasa mimi hapa ni supporter Rigathi.
Mhm.
Lakini inapofika kusema ati sasa anataka kuunganisha Mount Kenya, hiyo ni unafiki mkubwa sana.
Mhm.
Na mtu ambaye na kuonyesha yani kutetema sijui
Mhm.
juu sasa as a deputy of president, sio deputy president wa Mount Kenya.
Mhm. Shukrani sana Rajab kwa hilo.
Ni deputy president wa nchi nzima.
Wa Kenya.
Kwa hivyo wakati alikuja hapa
Naam, shukrani sana kwa hilo. Naam. Mhm.
kutueleza ile ya Mount Kenya, na unajua ile ya Mount Kenya, Mount Kenya alone we can make it.
Naam, naam.
Let us be honest.
Haya, shukrani sana Rajab.
Sisi tunaunga rais mkono aunganishe Kenya nzima ili tuendelee.
Haya. Naam.
Asante
Haya, sawa sawa.
Salamu.
sana ndugu yangu.
Mbona anasema Rajabu hapa tusiunganishe Mount Kenya, tuunganishe Kenya mzima.
Wewe kama kiongozi, wewe ni kiongozi wa Kenya.
Yes, lakini au basi amejikanganya. Maana yake amesema kama kwenye ndoa. Unaelewa? Ndoa ni watu wangapi?
Watu wawili.
Ndio tunaona huko sasa.
Lakini fahamu Kazungu, ndoa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili kuna honga na mgongano kweli?
Sasa huu mgongano umetoka wapi?
Unafanyika baadaye.
Huu mgongano umetoka wapi?
Wacha niwaambie mgongano umetoka wapi.
Ama walikosana
Wakati ambapo kuna mwingine ameongezwa, alafu huyu mume ana favor pande, anaonyesha kuwa waziwazi ana favor pande moja kuliko pande.
anasema upande wa Oh, ex amerudi yani.
Kuna mwingine kuna huyu mpya ne?
Si ex Raila ni ex wake.
We.
Hatuendi pale kwa sababu wakizungumzia kuhusiana na miwa tunajua wanazungumzia nini.
Kina nani?
Umeelewa?
Yes.
Wakati ambapo wanasema kuwa ile favorism sasa imeshift inaenda kwa upande mmoja, ina maana kuwa kwa hii nyumba ambayo kuna mtu mwingine sasa aliongezewa, sasa tunaona kuwa mapendeleo yanaelekea upande mmoja kushinda mahali pengine.
Ndio.
Sasa obviously huyu mwingine ambaye ye initially ndo alikuwa number one, sasa ni kama anatengwa polepole. Sasa ndio ile wasiwasi inaanza kuingia.
Na wasiwasi huu ndio ukazua mgongano.
Nikidhani Rajab alikuwa na
Wasiwasi huu ndio huzua mgongano.
Hebu tupokee simu kwa tusikize maoni.
Yes. Iqra FM, halo.
Shukran, shukran Shuaib Ali, shukran Kazungu, shukran Ustadh Fadhil Ramla, Abdi Ahmed
Naam.
Naam.
na wote tunashukuru Allah subhanahu kutufikisha leo hata msi, tunashukuru kwa hilo.
Mhm.
Salamu kwenu Kenya wote kwa jumla ambao wanasikia idhaa Iqra.
Mhm.
Mpaka itaanza leo ndio tumefika hapo sisi. Tangu tumeona Kenya hawa jamaa wanakosana tu, maneno ni mingi.
Naam.
Sisi tukitegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafika mbele.
Ndio.
Manake angalia hata huyu rais hivi sasa, wakati yeye makamu ya rais alinyamazishwa, manake alifanya kila jambo na tukafika hapo tumefika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo namwambia Wakenya, tegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam.
Ukitegemea kwa Mwenyezi Mungu tutafika mbali, lakini tungetegemea hawa hata tungekusha kitambo.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio kengao yetu, mategemeo yetu yewe ni Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam. Mhm.
Naomba Mwenyezi Mungu, naomba wote Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kumtegemea yeye, si kukutegemea mtu ama maneno ya mtu.
Mhm. Mhm.
Jueni hilo. Shukran sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukrani sana kwa kuweza kutoa maoni yako mzee wetu Abu Muhammad. Naam, kuna mwingine anasema hapa kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani, acha tupokee simu nyingine. Iqra FM, halo. Wa alaikum salam, karibu sana.
Mimi ni Hassan Wanjala kutoka Hope Center Kawangware.
Karibu sana Hassan.
Nimeshukuru sana kwa huu mjadala ambao umetuletea, nami ningependa kuchangia kidogo.
Naam.
Wajua hili jambo swala la kusema ya kwamba one man one vote, one
Shilling.
Mhm.
nini hii, ukienda kindani kabisa ni ina manufaa, na hata ile ingine ambayo inatumika pia ina manufaa, isipokuwa tu kile kitu ambacho sisi tumekosa kuwa nacho.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ukuta kama hapa Kenya hatuna wale watu ambao wanapeana wananchi civic education, kuelewa jambo hili lina maana gani na jambo hili lina faida gani, kwa sababu ukiwachia mwanasiasa awe ndiye anakuja kutuelezea, mradi tu anaweza kuwa amepewa pesa au akirudi upande huu, watasifu hilo jambo lionekane ya kwamba ni jambo nzuri ambalo linaweza kusaidia mwananchi, kumbe si jambo ambalo linaweza kusaidia mwananchi, kwa sababu kwa hili jambo ambalo wanasema hili ya kugawa kulingana na idadi ya watu, ukienda kindani, mtu akikuelezea kiutaratibu kabisa, utaona ya kwamba hili swala ni jambo nzuri sana, kwa sababu hata tuliambiwa ya kwamba kuna ile fund ambayo inaitwa Equalization Fund.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Wakasema ya kwamba wakati watakao mgao huu ambao kuna idadi ya watu wengi, pesa nyingi, na ile idadi ambayo iko na watu wachache na ina maeneo makubwa, watatumia ile Equalization Fund kujaribu kupushi hii sehemu ili ikuje ilingane na hii sehemu ingine.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi hiyo katiba tuliisoma vizuri sana, na wakati walipokuwa wanatueleza tulikuwa tunaelewa vizuri sana, lakini ukiangalia hawa wenye wanaegemea upande wa serikali Wanajaribu kuchafua hii jambo la kusema ya kwamba eneo lenye watu wengi ipate pesa mingi, yani wanaifanya kuwa ni ukabila kabisa, wanasisitiza ni kama ukabila, lakini ukienda in the real sense, logistic, yani logically, hilo ni jambo la muhimu sana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Utanisamehe kidogo nieleze jambo fulani.
Naam.
Kwa mfano mimi natoka sehemu za Lugari ambako tuko na shule nyingi na eneo nalo pia ni kubwa kidogo, lakini huwezi ukalinganisha na eneo kama za sehemu za North Eastern.
Ndio. Mhm. Kweli watu ni wengi kidogo.
Sasa kama kuna shule 100 na sisi sote tumepewa shilingi tuseme kama milioni 20, na tunataka hizi shule zote zipate maendeleo na pia dispensary na hospitali zipate maendeleo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Upeane pesa hizi kaunti kama za North Eastern, kama kuna watu kama watu 20,000 ama 10,000 the same amount of money.
Mhm. Mhm. Naam.
Hebu niambie, hizi pesa kama tunataka kufanya maendeleo, hizi shule zitapata maendeleo kweli?
Naam, kweli. Point nzuri hilo.
Haiwezekani. Kwa hivyo tusiwachie wanasiasa wenye mirengo wakuja watufafanulie katiba ama swala ambalo tunataka litusaidie.
Mhm. Mhm. Naam.
Wacha wadadisi, yani wale wasomi wenye hawaegemei upande wowote wakuje watuelezee.
Mhm.
Lakini jambo la one man one vote one shilling, hilo ni jambo ambalo linastahili sana, lakini who will explain it to wananchi so that they can understand?
Mhm. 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 Mhm.
Asante.
Mhm. Mhm. Shukrani sana kwa hilo Hassan Wanjala. Nadhani maneno ya one man one shilling one vote ni topic nzuri ambayo tutakuwa nao pia katika Dau la IQRA, tulizungumzie kwa undani na linamaanisha nini na mbona wengine wanapinga na mbona wengine wanaunga mkono.
Ndio.
Dakika ni 53 baada ya saa 3 msikilizaji, tutamatisha tu awamu hii ya leo kwa matao ya juu.
Mimi kilio changu kikubwa ni kwamba serikali hii ikiwa itamaliza huu mwaka mpaka ifike mwaka ujao mwezi wa 6 tena, mambo ni haya haya, we itakuwa ngumu sana kobe kushika mlima.
Fahamu Kazungu. Ehe. Bado kuna malumbano. Ndio. Acha tupokee simu nyingine. IQRA FM, halo. Wa alaikum salam, karibu sana.
Ni Abdurashid kutoka Kweli.
Naam.
Kulingana na venye tunaonelea mambo, venye tunaona mambo yakienda,
Mhm.
sidhani kama kutakuwa na maendeleo yote mahali popote,
Mhm.
kwa sababu sasa kama wale viongozi wanakwaruzana wenyewe kwa wenyewe na wako ndani ya serikali.
Mhm.
Kwa hivyo upinzani ilifanya vizuri kunyamaza, kwa sababu wangesema wapinzani wanatusumbua, hatuna time ya kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa sisi upinzani ilifanya jambo la maana. Kwa hivyo tunataka kuona kwa hii miaka 5 kama kuna kazi itafanyika ama ni siasa.
Haya. Nadhani ndugu yetu amezungumza kwa uzuri na ametumalizia awamu.
Kwa hali hii
Serikali zilizopita hupenda kusema oh, upinzani wanatusumbua ndio maana kazi haiendelei. Sasa hawa wako na excuse gani? Anapongeza sana upinzani kwa kunyamaza kimya na kutizama tu.
Tazama yanavyofanyika.
Kama ulivyosema, serikali anapiga kelele na serikali tena inakuja kumjibu mwenzake.
Sasa mimi nimesema hivi, kwa hali hii hata I wish ningelikuwa na uwezo ningeandika kitabu kwa hali hii.
Naam.
Kwa hali hii bro, hatusongi mbali, hatuendi mahali, tudanganyane.
Ungeandika hatuendi mahali.
Na hii tukubali kwamba sasa superpower Tanzania.
Mhm.
Kwa sababu gani? Siasa za kipuzi hawana. Na ukiangalia bunge lao kuanzia Jumanne mpaka siku ya Alhamisi utapata limejaa hivi pomoni.
Naam. Mhm.
Wabunge wana discuss kuhusu matakwa ya wananchi. Shida gani kuko, shida gani kwa huku bro?
Naam.
Wewe una habari saizi hospitali kuu ya Muhimbili bro inaweza kutibiwa watu wanatoka nje na kuja hospitali hiyo.
Kweli.
Unaona? Na ni hospitali kama Kenyatta tu bro.
Naam.
Sisi tunashindwa. Mpaka madaktari wanalalamika hawajalipwa. Walimu wa JSS wanalalamika. Yaani kila kitu balaa, lakini siasa tu, oh hivi na hivi na hivi. Kwa hali hii hatuendi mbali.
Tunapiga. Hatuendi mahali msikilizaji. Nadhani hapo tutakamilisha awamu yetu ya leo ya kipindi cha Dau la IQRA msikilizaji. Ningependa kujuza tu tukimalizia awamu kuhusiana na Showmax msikilizaji. Mambo ama mchezo wa Euro msikilizaji inang'oa nanga kuanzia siku ya Ijumaa, na mchuano hizo zinapigwa kule Ujerumani kuanzia Ijumaa tarehe 14 Juni hadi tarehe 14 mwezi Julai msikilizaji. Alipa shilingi 500 peke yake kupokea packages zote msikilizaji, za kuweza kupokea mechi hizo kwa njia iliyo bora kabisa, kwa njia murwa, kwa njia ambayo itakufaidi wewe na itapata pale nyumbani utulie tuli, Upate kutazama mechi zote live kupitia kwa Showmax. Kumbuka Showmax ni streaming for Africa. Dakika 56 baada ya saa 3, mwisho wa awamu ya leo ya kipindi cha Dau la IQRA. Hadi wakati mwingine tupatane tena msikilizaji. Umekuwa nami Shuaib Ali kwa niaba ya Fahamu Kazungu na Ramla Abdi, tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.